Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu ndugu yangu kupitia jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, kanisa la EAGT Jesus Village. Mungu ametupa neema tena ya kuwa tupo kwa ajili yake. Tupo kwa ajili yake, maana imeandikwa kuishi kwetu ni Kristo. Tuko kwa ajili ya kuifanya kazi ya Kristo ambayo aliikusudia hata wakati ule alipokuwa katika mwili. Alipoondoka akasema akawatuma kila mji na kila kijiji ambapo yeye mwenyewe alikusudia kwenda. Na kwa hiyo hata alipoondoka na kupaa na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ni kwa sababu aliacha watumishi wawakilishi wanaopeleka ile habari aliyotaka iwafikie watu kwa nguvu ile ile, upendo ule ule, rehema zile zile. Yaani hili neno tunalolizungumza halipungui kitu. Halipungui kitu. Maana pale mtumishi wa Mungu atakapokuwepo ndipo na yeye Kristo roho yake na moyo wake utakapokuwepo. Kwa hivi kama tulivyokusanyika na Mungu yu pamoja nasi. Nataka tuombe alafu tupate kuendelea. Baba Mungu mtakatifu wetu, utupendaye, unayetujali, unayojishughulisha na mambo yetu, hatuko peke yetu. Hujatuacha yatima wakati wowote. Wewe ni baba yetu, upo wakati wote. Tena unasema niiteni, nami nitawaitikia, kisha nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Asante Mungu kutuhakikishia uwepo wako na uhai wako na matendo yako mema hata sasa, maana wewe ni Mungu wa walio hai. Karibu leo useme na watu walio hai, walio karibu hapa nilipo, walio mbali. Neno lako halina mipaka, ukaseme nao kwa jina lako Yesu, amina. Somo letu nimesema umuhimu wa mchungaji kwa mwamini. Umuhimu wa mchungaji. Yaani maana yangu mwamini, kwa uzoefu ambao nimepitia nikiwa hata mimi mwamini. Maana hata leo pamoja na kwamba ni mtumishi, ni mwamini na nina mchungaji. Ndio uzuri wa muundo wa kikanisa. Mshirika ni mwamini, ana mchungaji wake. Mchungaji ni mwamini, ana mchungaji wake, ni askofu. Lakini hakuna ambaye amejimiliki, yani ambaye hachungiki. Ndio maana yake. Kuwa na mchungaji maana yake kuchungika. Kuchungika. Kwa hiyo ninapotaka kuzungumza hili somo, na kwenda mpaka namkuta na mwenzangu mchungaji, tunakumbushana pale. Ambia, unajua na sisi ni washirika. Unajua tunaweza sisi wachungaji tukafika mahali sisi tukawa wachungaji tu, alafu hatuko si washirika. Kwa hiyo na sisi hatuchungiki. Ndio maana Yesu anaitwa mchungaji mkuu. Imeandikwa mchungaji mkuu atakapokuja. Yaani mchungaji ni mchungaji, lakini kuna mchungaji mkuu atakaporudi, atakapokuja kudhihirishwa tena, atakuja kwamba tutoe hesabu ya kazi kwake, ya wale wawakilishi wake waliopewa kazi hii ya kuchunga wamefikia wapi. Kwa hiyo tutasoma Yohana mlango ule wa 21 mstari nianzie 15 mpaka 17. Nayo imeandikwa hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda.
Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Yesu anaweka mtumishi aitwaye mchungaji Petro Simon wa Yohana. Anaitwa Simon Petro. Alafu hapa tena ametajwa Simoni wa Yohana. Unanipenda? Kazi ambayo nakupa, chunga kondoo zangu. Yesu aliupenda ulimwengu hata akautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo ambalo ni kanisa lake. Hata alipokuwa kule Yerusalemu, alipowaona wana wa Israeli wamesambaa katika vipando vya vile vilima vya Israeli, alihuzunika wakati fulani, akasema, alilia akiwaona kama kondoo wasio na mchungaji. Unajua, alikuwa anajua imeandikwa ya kwamba atakuja kuondoka na kwenda kuketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini wazo kubwa ni nani awezaye kuleta ule upendo wake tena katika hao watakaoitwa kondoo. Kumbuka wanadamu hawa hawa unawaona waliwekwa kwenye makundi, kondoo na mbuzi. Lakini kwenye kondoo na mbuzi akachagua kondoo. Lakini anayemjua mnyama kondoo na mnyama mbuzi anaweza kuelewa haraka sana kuchunga kondoo sio sawa na kuchunga mbuzi. Kondoo wakati wanachungwa wanafuatisha sauti ya mchungaji, wanakubali kuelekezwa anakotaka mchungaji waende. Wandugu, mimi nimechunga wanyama hawa, kondoo na mbuzi. Kumuongoza mbuzi ni shida, hata kumkataza kwenda asiende hivi, kuingia kwenye mashamba ya watu. Mbuzi hajulikani hata atakula chini au atakula juu. Huku anakwenda akiona matawi yamening'inia, amepandisha mikono, amefikisha juu, akishuka chini anakula chini. Mara ameona mashamba ya mahindi ya watu, mara amekata, ameshaingia kwenye. Kondoo hayuko hivyo. Hauwezi kumwona kondoo ameinuka anataka kula vya chini na vya juu. Kondoo anakula vile vilivyo saizi yake mbele yake. Mambo ya kutafuta vya juu huko ambako hawezi, hani makuu kuliko ambavyo ameumbwa. Kwanza akiinuka kwenda juu, mkia wake mwenyewe na mafuta ya mkia yanamvuta chini. Kondoo amewekwa atawalike, asiwe mwepesi wa kwenda atakavyo. Na wakati anatembea wakiwa katika kundi, wa nyuma huwa wanainama, kama kuna jua wanainama tu, wao wanainama, ila wanaangalia miguu ya walio mbele. Wakati mwingine anatembea kabisa kichwa chake kikiwa chini kabisa ndani ya miguu ya huyu aliye mbele yake. Yaani anakokwenda huko mwenzangu anamtegemea aliye mbele, atakuwa anamwangalia mchungaji. Aliye mbele atakuwa anamwangalia mchungaji. Sisi tulio nyuma tukifuata huyu ambaye amemwangalia mchungaji, tutakuwa tumesha moja kwa moja tutakuwa tumeelekea huko huko anakopeleka mchungaji. Hakuna mbuzi anainama.
Aiweke kichwa chake chini ya mwenzake amfuate huyu? Hamna. Ila kondoo yuko hivi. Kondoo hapigi makelele. Hapigi makelele. Lakini mahali wanapokaa mbuzi, makelele na ugomvi ni sehemu ya maisha. Lakini akataka yeye achukue kondoo kama mfano wa kanisa. Akapenda sana kondoo ambalo ni kanisa lake. Sasa wakati anajua wakati wake utakuwa mbele yake wa kuondoka, alianza kufikiri ni nani nitamtuma kuchunga hawa kondoo hawa ambao nimepewa. Taifa lake ni Israel, na baadaye kutapatikana watoto wa kiroho ambao nao wataitwa kondoo. Ni nani hasa anayeweza? Yule atakayekubali, amekubali dhiki ya kichungaji. Unajua kuwa wewe mwanadamu umepewa akili kuliko kondoo, na umepewa kazi ya kuchunga ambaye umemzidi akili sijui mara ngapi. Nazungumzia kondoo mnyama. Ukiangalia kondoo mnyama na mchungaji wa kondoo, utagundua kwamba yule mnyama anamzidi kitu, na yule mchungaji wa mnyama huyu anamzidi, ndiye anayejua wapi atawapeleka wapi malisho leo. Alafu anajua ni kitu gani cha hatari kinaweza kumpata huyu. Anachunga, analisha, anachunga, analisha, anachunga, anachunga hatari zinazoweza kupatikana katika kondoo huyu, ambazo kondoo mwenyewe hana habari. Wafugaji nimesema mpo huko. Mimi niliwahi kuona kondoo wamekatwa mikia, kondoo 32 wamekatwa na fisi. Mikia 32. Yaani fisi aliamua kwamba ni kukata, anapenda nyama mafuta. Anakata mkia anawacha hapo chini. Anamkimbilia kondoo wa pili, anamkata mkia anaacha chini. Kaeneo kote pale walipokuwa anafanya fujo zake fisi, mikia iko chini 32. Na kondoo wameondoka na viguni vya mkia. Hawapo. Kwa hiyo yule mnyama huyu kondoo huyu anategemea sana usalama wake. Usalama wake unategemea alivyojiambatanisha na mchungaji. Na kwa sababu kanisa limepewa kuwa kondoo, na anayelichunga kwa upendo, aliyejitoa na maisha yake kwa ajili ya kondoo. Hata hawa kina Daudi unaosikia wanasifiwa, anasema kwamba mimi nilikuwa ninamuona dubu anataka kuja kugusa makondoo ya baba yangu, nilikuwa ninamrukia. Mchungaji anatoa maisha kwa ajili ya kondoo. Akifika nyumbani jioni akakuta kondoo mmoja hayupo au kakundi kama kondoo, anatoka usiku ule saa 2 saa 3 anatembea na, mimi nakwambia hizi tochi nzuri za kisasa zimekuja zinaenda kupiga mbali vijitu vya kutafutia tu kondoo, kwamba akifanya hivi kondoo ataona macho yake usiku yanawaka, atajua au hapo amechelewa. Anatembea akiwa na wasiwasi mkubwa kwamba kondoo zangu wataliwa na mafisi. Lakini yeye anaelekea huko mafisi yalipo ili akaamue uhai wa kondoo, kondoo wasife. Huyu mshirika ambaye tunamuita Kondoo huyu mshirika apewe ufahamu kwa mafundisho, afahamu umuhimu wa mchungaji katika maisha yake. Nimeshasikia watu zungumza eti wanasema, kwani tukifika pale mchungaji anafanya kitu gani hasa? Mchungaji mwenyewe anachukua Biblia hii hii tulionayo, alafu anafundisha hiyo hiyo. Naweza ukakaa nyumbani ukaisoma mwenyewe. Wanaambia nao hawa wa kisasa hao. Ndugu zangu, ufahamu, elimu ni kizuri, lakini aliandika akasema usitegemee akili zako mwenyewe. Sasa nitegemee na za nani? Ile Mithali 5 ile, tumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, lakini umkiri yeye, naye atainyanyosha mapito yako. Umkiri yeye ndiye huyo Kristo aitwaye mchungaji mkuu. Umkiri yeye ndiye awezaye kumiliki akili zako na kuongoza akili zako. Hii hakuna kondoo anayetakiwa ajiamini, hata kama ni kondoo dume la siku nyingi, lijiamini kwamba sasa linaweza kukaa pasipo mchungaji. Sasa watu wameshauriana kwamba unaweza kukaa nyumbani tu, unafanya ibada yako nyumbani, Siku ya Jumapili una wahi asubuhi, unafua nguo zako unamaliza, kwa sababu katikati ya wiki ulikuwa busy ofisini, unamaliza, alafu unaketi mbele za Bwana wako. Sio mbele, si lazima mpaka uende kanisani, utakaa kila siku. Unatulia, Mungu anapatikana Bwana. Hawa watu wameleta elimu, mwisho kuna watu hawaonekani kanisani, wanaona wana Mungu. Hakuna usalama wa kondoo pasipo mchungaji. Lakini hilo si mpaka lifundishwe, si mpaka liumbike. Wachungaji hata umuone amekaaje, ana kipawa fulani. Labda mtaka kujua kwamba kuna kitu ambacho mchungaji anapewa ambacho huna, anakigawa Mungu kwa mchungaji tu. Ni Yeremia. Ukienda Yeremia ile 3 utagundua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anampa mchungaji, wewe huna. Ila unadhani hakuna haja ya kuwa na mchungaji. Mstari ule wa 15 pale 3:15 nakusomea. Anasema hivi, imeandikwa, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Hayo maarifa ameyaweka kwa mchungaji na afahamu fulani kuhusu kukaa na mtu aliyeamini Mungu, amemwamini Yesu. Ameweka huo ufahamu kwa mchungaji. Ni kipawa cha kimungu cha kichungaji. Anaweka mtu ambaye atakubali kupenda kondoo kiwango ambacho kinaweza kuhatarisha uhai wake. Ndio maana Daudi anasema nilikuwa nalikamata lidubu, linaweza likamuua kwa sababu anatetea kondoo. Sasa ule upendo aliokuwa nao aliangalia katika mitume aliowaita. Sasa katika wale aliowaita aliamua kuongea na Petro. Akamwambia, Simon, wanipenda? Yaani anataka kumpa jukumu kubwa ambalo washirika ambao ni kondoo watafaidi, lakini hawatakuwa na hicho kipao. Petro akasema, Bwana, wewe wajua nakupenda. Akamuuliza mara ya pili, akamuuliza mara ya tatu. Kwa hiyo hapa, kwa sababu anaulizia upendo, anapima huyu Anaweza kupenda kondoo, kumpenda mshirika aliyeokoka. Anaweza kumpenda mshirika aliyeokoka. Anaweza kusimama kutetea maisha yake yasiraruliwe na mapepo. Anaweza kupenda kiasi cha kwamba yeye amesimama, adui yuko, yeye anaenda huko huko. Hata majini yazungumze kwamba mimi ni makata, mimi ni mauti, mimi ni nani, hata alizungumze, yeye yuko pale tu, anatoka, unamwachia. Mchungaji asemi naweza likatoka likaniingia. Anakuta yeye mambo ya kuingiwa ni kama yameshamtoka kabisa. Yuko kwenye swala la kupenda kiasi cha kupoteza uhai wake. Ipo. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili mchungaji, ili mshirika apate faida, ni pale anapomjua mchungaji kwamba mchungaji amepewa ishara ya upendo wa Yesu Kristo kwa kanisa. Petro anipenda, onyesha ishara kwa kondoo hao. Penda kondoo. Penda kondoo. Penda watu hawa niliowaokoa kwa gharama ya damu yangu. Wapende. Alafu akaandika kwenye maandiko mengine anasema mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na wale wanaojua kuchunguza pia wamegundua kwamba kondoo analishwa kutwa. Mchungaji anasimamia kondoo wale washibe majani ya malisho ya majani mabichi kutwa. Lakini yeye mdomo umekauka na maji hana hata mdomoni. Kondoo wanakula majani, wanakuta mahali penye maji anawapeleka, wanakunywa. Wakati yeye anatembea, hana wali, hamna ugali, hakuna chakula cha saa saba, hakuna juisi. Yeye ni kutembea na kondoo. Yeye amekauka mdomo, yeye tumbo limeshaishiwa chakula. Kondoo wanashiba mpaka matumbo yananenepa namna hii. Mchungaji hana kitu cha kuweka mdomoni mpaka jioni atakaporudi ametengenezewa kauji ka kuanzia, alafu baadaye ale chakula. Unajua kutokula, kukataa kula chakula, hata hii tunaita kufunga, maana yake ni kutoa uhai. Chakula kinaleta uhai, chakula kina vitamin, chakula kina uhai wa mtu. Ukimnyima mtu chakula anakufa tu. Sasa hiyo saa, hizo siku nzima za masaa 12 ambayo mchungaji ana hali, lakini ili aende apate mahali, ameenda umbali wa mbali na nyumbani, mbali na wali, mbali na ugali, ameenda kulisha kondoo, ni kama ametoa uhai wake. Kwa hiyo mchungaji ni mfano wa kupenda kwake Yesu Kristo kondoo. Mshirika ajue hivyo. Wakati mwingine washirika wanakuja tu kwenye ibada za jioni, ibada za Jumapili, hawajui hata mchungaji hivi kweli mchungaji anakula. Saa nyingine mchungaji hali, ndugu zangu, mpaka alishe kondoo. Lakini jambo la pili, mshirika atakuwa amefanikiwa sana kama atajua umuhimu wa mchungaji, kwamba ndiye aliyepewa na Mungu kulisha wanakondoo. Katika andiko hilo nililosoma, alipewa kulisha wanakondoo, alafu akapewa kuchunga kondoo, alafu akapewa kulisha kondoo. Mstari hiyo niliyosoma inakulisha wanakondoo, kuchunga kondoo na kulisha kondoo. Wanakondoo wale wachanga wale wakizaliwa hawana ukorofi wa hatari ya kupotea. Wale wanatakiwa tu kulishwa. Washirika wachanga, washirika waliokoka hivi karibuni, huwa wanasikia sana sauti ya mchungaji. Ukisema ibada ni Jumatano, ukifika wale waliokoka hivi karibuni wapo wanakondoo hao.
Ukisema mkesha, vipo vijamaa vilivyookoka hivi karibuni. Anavyoanza kuendelea kukua, naendelea kukua, naendelea kukua, kunatokea tabia ya ajabu sana, kwamba kuendelea kula wanataka, lakini wale wapi wanakula kokote, kula popote, na wakati mwingine wanakula chochote, wanakula popote na wanaweza wakala chochote. Hawa washirika wakubwa. Mwisho unashangaa sijui amekwidwa na kitu gani kimemkaba. Mimi nishangaa siku moja niko hapo, mshirika wangu tena wa siku nyingi, mchungaji, mchungaji, Bwana asifiwe, shikamoo, samahani mchungaji, samahani baba. Ndiyo mwanangu, unasemaje? Nilikuwa hapa karibu na kazini kwangu, nimetoka nikaamua kujipumzisha hapa nje wakati wa mapumziko. Alafu nimefungulia, nimeingia kwenye simu yangu, nilikuwa nasikiliza mhubiri fulani hapa. Anafundisha sijui vitu gani, nikawa navishangaa pale, namsikiliza anaendelea. Sasa nashangaa giza. Sasa hivi mchungaji, nimepigwa na giza hapa nilipo, hata nashindwa kuinuka. Ulikuwa unaangalia mtandao? Mhubiri. Una njaa gani mpaka umefungua hapa wahubiri kutoka kwenye mtandao? Yeyote atakayetokea unaita tu. Mchungaji, naomba tu unisamee, uniombee. Nikasema nisiendelee kuongea, huenda mko karibu na kufa. Hicho kitu kilichomkamata. Nikamwambia sema Baba Mungu nisamee. Wewe unampa mtu mchungaji. Sio kila mchungaji ni mchungaji wa mtu. Kila mtu kulingana na alivyo. Mungu ametugawa sisi kondoo, kila mmoja kama vile alivyomuumba, anajua huyu anaweza kuchungwa vizuri na nani. Ndugu zangu, mjue hata punda milia anafugwa, anaweza akafugwa nyumbani. Nyati anaweza akafugwa. Alafu niwaambie kuna watu wanafuga simba. Wanaingiza mpaka mikono hivi vidole kwenye mdomo wa simba. Wanagusa meno kule ndani ya simba, wanatoa, wanaangushana chini na simba. Simba anaangusha, mara anamwangusha yeye na mara anaangushwa yeye, wanacheza. Tukawauliza, ilikuwa pale Tanzanite Usa River Mwanza, nani Arusha. Hivi huyu mtu anayecheza na huyu simba namna hii, maana kule kwenye mageti wamefunga kote, ameingia huyo mmoja. Wakasema huyu ni mtu aliyemlea huyu simba, alafu ndiye peke yake ambaye wanaweza kuchezeana namna hiyo. Ili geti mtu yote akiligusa, wakati analigusa ili na yeye ukakose, ukatamani tu uingize mguu, atakavyoruka yule simba kuja kukukamata hapo kwenye geti, utajuta. Wakaniambia yule mtu akafariki. Yule mtu akafariki. Wanamuua yule simba kwa sababu hakuna mlezi. Kwa kadri mnyama alivyoumbika na aina ya mchungaji anachaguliwa. Kwa kadri washirika hawa walivyookoka, walivyotoka kwenye tabu mbalimbali na maisha na tamaa na tabu mbalimbali, Mungu anawapa wachungaji watakaoweza kuwachunga katika maarifa na ufahamu. Kwa kadri ya huyu mtu alivyo, anapewa kadri ya mchungaji wa saizi yake. Sio kila mtu anayekata shauri anaweza kuwa na mchungaji wake ni yeyote. Mwisho watu wamesema wachungaji wako wamejaa hata kwenye mitandao. Wale wachungaji wa kwenye mitandao, kwanza sababu ya wao kuingia kwenye mitandao hujaijua. Kwa sababu yeye ni mchungaji wa kijiji cha ujamaa. Unajua kuna wahubiri, wainjilisti, wapeleka habari njema huko na huko.
Yule mchungaji anao ujumbe utoshao maisha ya watu, hata walioko jela, hata walio hospitali. Mmoja ukamwambia tu mchungaji, ukamwambia huyu hapa tumemkuta analala na mshirika mwenzake. Mchungaji mwingine anaweza akachukua hatua ambayo hamjapata kusikia. Kumbe sisi tumepewa kuchunga watu ambao ni kwa asili ni watenda dhambi. Sasa wamemwamini Yesu awaokoe na hiyo roho inayowatendesha dhambi. Na moja ya dhambi ni kutia watu vichwa. Kuna watu wamepiga sana watu vichwa. Kuna watu wameua watu. Wanapokuja kuokoka wanaokoka kama walokole, lakini wataalamu wapiga vichwa au kuchoma mtu hata kisu. Walituambia sisi tulipokuwa wadogo, kwa sababu natoka Kilimanjaro huko, sehemu za Kilimanjaro huko kuna watani wetu. Wanasema bwana, kuna watu huko kwenye eneo la huko, akimchoma mwenzake kisu alafu anamwambia nataka hela yangu, nasema nataka hela yangu, nataka hela yangu, msifanyie mchezo, nataka hela yangu. Akafanya mchezo, anamchoma kisu, alafu akitikisa hivi anamwambia nakwambia hivi sasa leta hela yangu. Alafu ukifanya mchezo ukaacha kisu changu kikavunjika, tulia. Alafu huyo mtu anaamua kuokoka, anakuja anakuwa mshirika wako. Wewe unapomwona amevaa suruali anaimba tenzi za rohoni, Mungu ni pendo, apenda watu, usisahau ana utaalamu wa uharibifu. Siku yuko na hofu ya Mungu, ni mtu mzuri, anaweza kunyenyekea. Siku kiroho chake akijakaa sawa sawa, mchungaji ujiandae kupigwa vichwa. Aya. Unajua kuna watu hawajakutana na watu wakajua kwamba kuchunga sio mzuri. Kuchunga ni kutoa maisha. Kwani waliomtoa Yesu maisha walikuwa nani? Si kondoo. Aliyesema huyo nitakayembusu ndio huyo huyo, mkamateni. Hakuwa kondoo. Lilikuwa likondoo, lilikuwa linatembea naye, linaweza mambo yote. Mara linaweza kubeba fedha na mfuko wa pesa, linabeba kama mtumishi wa Kristo, alafu saa nyingine linaweza kugeuka. Wewe ukipata mchungaji, shukuru Mungu, tunza mchungaji wako. Ana vitu vimewekwa ndani yake vya ajabu sana, vya kuvumilia hata kifo kwa ajili yako wewe. Anakemea mapepo ya wachawi wa eneo lile waliotuma kwako, anasema yatoke yaende, sijui yarudi huko alikotoka. Alafu yeye wale wanayotuma wakikasirika, si wanaweza kumrushia na yeye. Lakini anasema hivi, Yesu, nimekuwakilisha mimi hapa. Kama wewe walikutupia pepo wakashindwa, na mimi watashindwa tu, lakini sitaacha hawa kondoo wanararuliwa hivi. Mshirika ajue hilo. Haya makondoo makubwa uyachunge, yanakula kwenye mitandao, yakirudi uyalishe, uyachunge. Unajua leo nimewalisha haya malisho ni yangu, haya mengine haya walisoma kwenye mtandao, walisikiza kwenye TV. Hii roho isikuifundisha kanisani. Wanaongea, wanaambiana, afu wanauliza mchungaji, naomba kuuliza kwamba mchungaji, nina swali. Na swali gani mwanangu? Nauliza yule farasi mweupe ambaye alikuwa amebeba upinde, alibeba uta, alafu alikuwa naambia farasi wa wapi? Mimi wiki yote nilikuwa nafundisha kuwa mwaminifu kwa Mungu, ibada, utoaji, utumishi.
Sasa mafarasi yametoka wapi mwanangu? Asema kuna mhubiri mmoja amezungumza akasema mara akatokea farasi mweupe na aliyempanda alikuwa na uta. Sasa mwanangu, hayo uliyaona wapi? Washirika wanaweza kula kokote, utajua tu wamekula kokote, mambo yao ni haya. Sasa mchungaji anayechunga anatakiwa ajue namna ya kumchunga huyu ambaye amekula vya kufisha. Mchungaji anaweza kujua umekula cha kufisha, alafu asikuingilie kwa fujo. Ana maarifa. Ikawaje? Tulifika pale, tukaambiwa tukifika pale kwamba Mungu atakuja, tukaambiwa tuvae nguo nyeupe wote. Tulikuja siku wote tumevaa, wanawake wamevaa nguo nyeupe na sisi wanaume tumevaa nguo nyeupe. Tukaambiwa Mungu atapita sasa hivi, wakati wote kuanzia sasa hivi Mungu atakuja katikati yetu. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale. Wewe mwanangu, ulienda na nguo nyeupe umeshona? Tuliambiwa kwamba mpaka mtu aje na mavazi meupe. Wakikueleza hivyo, mchungaji amepewa maarifa, sema alafu baada ya pale, ili kondoo huyo asije ukamujia, mchungaji akakosa maarifa ya kuchunga, akajua kulisha tu, akakosa kuchunga, anaweza kuja juu. Ulikwenda wapi? Nauliza, ulikwenda wapi? Nani alikwambia ushone nguo nyeupe? Wapi? Huko huko ulikotoka. Huko huko ulikotoka. Hapana, hapana, alo. Hapana, taratibu. Walienda wenzako kwa Yesu, walizungumza Yesu, mbona kusema hivyo? Wakamwambia Yesu, tumeenda kule tumekuta watu wengine wanahubiri kwa jina lako, tumewakuta kabisa kule, tumewakuta kule. Yesu hakuja na fujo za kwamba hawa hawana Mungu, hawana. Alichosema, kama hawako kinyume na sisi, wako pamoja nasi. Ha? Spidi za wanafunzi, anawachunga wasije wakajenga roho ya uhasama. Leo watu wanagombana wa imani ya Yesu Kristo, wote wameokoka, lakini wakiongea utajua huyu anaona ameokoka kuliko dini ya mwenzake. Dini ya mwenzake ninayozungumza mimi hapa ni ya mwenzake aliyeokoka kama yeye. Kwa hiyo makondoo makubwa yanalishwa na kuchungwa. Kondoo mchanga analishwa tu, hana mambo ya huko na huko. Lakini jambo la tatu, mshirika ajue kwamba mchungaji ndiye aliyepewa kuwa kiungo cha Mungu kwa wanadamu na wanadamu kwa Mungu. Ndio maana imeandikwa Ibrania 5:1, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu. Ndivyo ilivyoandikwa pale. Alafu kama ukisoma pale mbele zaidi pale kwenye hiyo mstari huo wa Ibrania, utagundua kwamba kuna kitu kimewekwa pale kwa mchungaji. Mshirika akivijua hivi vitu atakaa na mchungaji kwa, anasema hivi, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Atoe matoleo kwa ajili ya dhambi. Ni mchungaji, wakati mwingine mnamkuta anaomba, amefunga, anaomba, anatoa sadaka huko kabla ya ibada ya jioni ya kesho. Mungu warehemu, wasamehe. Roho ya kichungaji ndugu zangu ni kama ile unayoiona katika watumishi wengine, manabii wa kina Daniel. Ukimsoma Daniel utagundua Daniel anaomba mpaka unasema hivi, huyu Daniel anaomba, yani sio kwamba anaomba wakati mpo pale washirika, anaomba kabla. Ile 9:4 anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikasema, Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi. Anasema yeye Daniel, anawasema na wale ambao hawapo. Tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukusikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote, walio karibu na walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu. Lakini mstari wa 9 anasema hivi, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Anatubia dhambi kwa matoleo na kwa sadaka. Mshirika ajue mchungaji anaomba hata kabla hujaji. Alafu mshirika ajue na ule mstari wa pili wa mahali hapo ninaposoma kitabu hicho hicho, ajue ule mstari wa pili ambao unasema awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wale wanaopotea. Pale kanisani ana watu ambao hawajui kitu, ndio maana wanafanya makosa. Alafu kuna watu wanajua wanafanya kwa makusudi. Nashangaa mzee wa kanisa eti unasikia eti amelala na mke wa mtu. Lizee la kanisa limeshakuwa zee kwa miaka 6, uzee wa kanisa. Alafu unasikia kwamba amelala na mama mmoja pale kanisa, tena mke wa mtu. Sasa huyu unasema ndio anaanza kujua dhambi ni hili jamaa linajua dhambi, lakini la kupotea hili. Sasa mchungaji amepewa maarifa gani na ufahamu gani ili aweze kushughulikia hili jambo, alafu kanisa libaki salama? Sasa akaja haraka, angekuja kama hakupewa kitu cha ziada na vipawa vya ziada, si anakuja Jumapili anasema we mzee Mambulukutu simama juu, na wewe mke wa Johnson simama juu. Kwa nini mnafanya uzinzi hapa kanisani? Sasa Mambulukutu kumbe ana mke. Huyu mama ni mke wa Johnson, yuko kanisani. Sasa hizo ndoa hazijavunjika hizo. Na mchungaji kazi yake ni kuhakikisha mwanadamu asiwatenganishe, upewe hekima itakaoonya huyu Mambulukutu wako na huyu mama Johnson wako bila kuua kanisa. Alafu unasema mchungaji ni kitu cha kawaida. Yes, mwanadamu kama mimi. Wako anaweza kusema kwani mchungaji kitu gani? Mchungaji sawa na mimi tu. Biblia si hii moja. Alafu wote tumejazwa Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu mtumishi mwenzangu, mwanangu, mtoto wa Mungu, kumjua mchungaji. Ni kitu kingine. Mchungaji ni kitu kingine. Hey, niliona mimi mchungaji akikemewa na washirika mpaka analia machozi. Alikemewa mchungaji akakemewa mpaka akalia mbele ya kwaya. Anaanza mchungaji, nasikia kulikuwa na semina katikati ya wiki. Yeye mwenyewe alikuwepo Jumapili ilipotangazwa kutakuwa na semina Jumatano mpaka Jumapili. Mchungaji, nasikia ati kulikuwa na semina Jumatano mpaka jana. Sema ndio. Alafu nasikia ulienda ukachukua spika yetu ile moja kule ndani ukaiunganisha. Akasema ndio, mhubiri ambaye tulimpata mwalimu wa semina ana sauti ndogo sana, ilibidi niingie kule ndani nikachukua ile spika moja ndogo nikaiunganisha, alafu ndio akapata kuzungumza ili watu wasikie. Wewe ni mfundi mitambo? Nakuuliza mchungaji, wewe ni fundi mitambo? Umesomea umeme? Umesomea vyombo? Sasa kama vingelipuka, nakuuliza kama vingelipuka ungefanyaje? Akasema sasa jamani, ninyi ambao mnajua vyombo hamkuwepo wakati wa semina. Mchungaji lazima ujue kwamba wengine hapa sio washabiki wa ibada za Jumatano sijui Ijumaa. Wengine sisi sio wapenzi wa hiyo. Sisi ni wapenzi wa ibada ya Jumapili, tena asubuhi tu. Tukitoka tunafungia magita yetu. Alafu wewe unatoa. Na kuuliza vingeungua. Mchungaji pale pale akaanza. Nikasema hii kazi ngumu. Mimi nilikuwa mshirika. Nikasema hey, Hawa wanakwaya wana nguvu za kuliza mchungaji. Ai, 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 ai. Akatoka pale mchungaji akarudi kwa mke wake huko ndani anapanguza machozi na makamasi. Jamani, kama mshirika hatafahamu umuhimu wa mchungaji. Jambo la sita, ndiye aliyepewa ufahamu wa maarifa. Tumesoma hii katika Yeremia 3:15. Maarifa ya kukaa. Akiulizwa swali mchungaji anatulia, alafu anajibu. Anaulizwa, tunasema wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Mchungaji mkuu akasema wewe wasema. Akusema ndio. Yale ni maarifa na hekima ya Mungu inafanya kazi. Tunakuuliza hivi, si imeandikwa kwamba mtu asitoe talaka? Watu asitoe talaka. Si imeandikwa? Ndio. Sasa mbona Musa? Huyo Musa, huyo mtumishi wako huyo, mbona aliruhusu talaka? Tunakuuliza mbona aliruhusu talaka? Hiyo wachungaji, maswali yatakuwepo ndugu zangu wachungaji. Kwa hiyo sisi uwezo wetu wa kuweza kujibu maswali na tukawa salama kwa washirika ni kwa kadiri tulivyomvaa Kristo katika ukamilifu wake. Kwa hiyo sisi tujibananishe na Yesu, tufanane sana na Yesu. Tutulize maisha yetu mbele za Kristo, tujifunze kwake. Alisema njoni kwangu mjifunze, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tuingie mule. Mchungaji ujiviku, umuombe Mungu, naomba basi unaniachia kondoo hawa wote, mimi bila wewe siwezi kitu. Mwenzetu Musa akasema, wewe kama hautaenda na mimi, mimi siondoki hapa. Anajua kule kwa wana wa Israeli ambao ni ndugu zake kabisa, wengine watoto wa mjomba, lakini akirudi kule watamrarua. Ai, ai, ai. Lakini tunamvaa Kristo. Tukitokea mbele za watu, watu wasituone, wasituone sisi. Jamani, Mungu atujalie, hata mimi Mungu nijalie hawa watoto ulionipa, kanisa ulionipa, niwe kama na kuhubiri wewe Yesu katika maisha yao, na kuhubiri mpaka wanatamani kwenda kwako. Natamani nikija, ukimkuta mtu hata kama yuko nyumbani kwake, wimbo anaoimba mpaka unajua kwamba huyu ameelewa. Nimewatamanisha kuja kwako na kurudi kwako kuchukua kanisa na kwenda kuketi na kanisa katika ufalme wako. Nisikie hata kama ninapita huko nje, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Lakini kama mimi ndiye naitwa baba, washirika wote wananiita baba, wananiita baba, baba, hakuna cha mchungaji tena, baba, baba, na kanisa lote linaitwa kwa jina langu. Unasali wapi? Watu wote hawazungumzi habari kanisa la Assemblies of God, wanazungumza tu jina langu, jina langu. Siku nimesafiri nikiacha mzee wa kanisa ahudumu, watu wanaacha kuja ibada. Ina maana wale watu nimewasomesha mimi, nimeingiza roho mimi, mimi ndiye, mimi ndiye. Mwisho Yesu haumbiki kabisa. Lakini tukisoma maandiko, Yohana Mbatizaji aliyemtangulia Yesu alikuwa kila siku anasema, yuko ajaye nyuma yangu ambaye mimi sifai hata kufungua gilamu zake. Akahubiri sana habari hizo. Siku ambapo Yohana Mbatizaji amesema hivi, amemwona Yesu anakuja kwenye ubatizo. Aliposema hivi, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wanafunzi wa Yohana waliposikia huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukua ulimwengu, Kama vile ambavyo Yohana aliwaambia siku zote. Waligeuka alafu walimfuata, wakamwacha Yohana. Alafu akamuuliza Yesu, wewe Bwana wetu unakaa wapi? Unakaa wapi? Alafu wakaenda naye huko, akamwambia jamani, mwanadamu hana hata mahali pa kuweka kichwa. Akasema wapi? Wapi? Tunataka twende wote. Wakaacha wakamwacha Yohana. Ni nani ambaye amefanikiwa kulea washirika? Yesu akija wakaweza kubagua mchungaji, wakamwacha, wakapenda Yesu. Wakamtambua huyu ndiye Yesu tuliye ambaye mchungaji wetu alituambia. Deni hili sio langu mwenyewe, ni deni langu na watumishi wenzangu. Tumemsema Yesu kwa washirika kiasi gani? Mioyo yao tumeipeleka kwa Yesu kiasi gani? Mpaka sasa wanatamani Yesu arudi. Ndio maana watu hawana shida ya Yesu kurudi. Arudi afu wanasema Yesu akija sisi tutakufa. Yesu anasema nimekwenda kuandalia makao, nitakuja kuwachukua. Watu wenyewe wanaotakiwa kuchukuliwa hawana hamu. Jiandaeni, anakuja kutuchukua. Mmoja mimi aliniambia, mshirika wangu. Niambia nafundisha somo lile, akasema, "Ah, mchungaji, somo la leo limenitisha." Niambia, limekutisha nini? Unasema Yesu anaweza kuja wakati wowote. Nikamwambia sio nasema, imeandikwa hapa. Ah, sasa lakini naomba Mungu anisaidie sana. Simba mchungaji, tunajua nimeshalipa mahari na tumeshatangaza kwamba mwezi wa 6 ni ndoa. Ansubiri bwana nioe kidogo, nioe kwanza. Ya. Oh, yo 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 yo. Nikamwambia mwanangu, Yesu amesema, imeandikwa huko. Atakapokuja atakuta watu wanaoa na kuolewa. Hilo jambo la kuoa halizuii Yesu kuja bwana. Anakuja huko pale unakiri kwamba nataka kuoa leo, huyu awe mke wangu wa kumuoa tangu leo. Kabla hujamuoa kumpeleka huko nyumbani kwako, tumeshafika mbinguni. Tuna kazi ya kulisha, kuchunga. Kuchunga mioyo yao isiende mbali, ikae sawa sawa na mafundisho ya kweli ya Mungu. Wataijua kweli na ile kweli ndio itakayowaweka huru. Wosh. Lakini jambo la saba, Yesu ndiye mjumbe wa Bwana wa majeshi. Yawapasa watu kuchukua sheria ya Bwana kwake. Malaki 2:7 imeandikwa, kwa maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Washirika wote ukiwaona wamejaa pale kwa mchungaji, wawe wamekuja kwa sababu wamekuja kuitafuta sheria ya Bwana. Wanajua kwamba hili jambo hili twende kwa mchungaji. Wanafunzi wa Yesu walipoona wanakemea pepo wanakataa, walifunga safari faragani, wakakaa na Yesu wao. Wakamwambia, Bwana, mbona sisi tulimkemea yule pepo hakutaka kutoka? Mahali alipo huyo mchungaji, washirika wanaweza kuja, sio lazima pale pale kanisani. Wanaweza kuja ofisini, wanaweza kuja hapo nje anapopumzika. Wanataka kujua sheria ya Bwana juu ya jambo fulani. Ni juu ya mchungaji kuwa na kitu kwa ajili ya wale watu, na washirika wajue hivyo. Lakini kama washirika watatoa kuja pale kwangu kwa sababu mimi nina TV na wao hawana TV, wanakuja kuangalia mpira wa Yanga na Simba pale kwa mchungaji, ndio kilichowaleta. Andiko halisemi waje kwa sababu kuna mpira wa Yanga na Simba. Waliambiwa waje kwa sababu wanaitafuta sheria ya Bwana kinywani kwa baba yao. Ndipo tutalichunga kanisa, ndipo tutalilisha kundi hili. Lakini nani ndiye anajitabisha na kusimamia kondoo? Wathesalonike ile 5:12 imeandikwa, lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyesha. Ni kazi ya mchungaji. Anawaambia washirika, mtambue kwamba mchungaji saa nyingine halali, mchungaji saa nyingine anafunga, mchungaji saa nyingine anakaa siku 7 za siku 3 za maombi. Anajitaabisha kwa ajili yenu, na nyinyi mseme kwa ajili yetu. Alafu mumpe kaheshima kanakolingana na ufahamu. Kwa hiyo somo langu linasema hivi, umuhimu wa Wa mchungaji kwa mwamini ni kwa kadiri ya mafundisho, kadiri ya ufahamu, kadiri ya malisho ya majani mabichi, kadiri ya maandalizi, kadiri ya kutii kukusanyika, kadiri ya kuandika, kadiri ya kwenda kujisomea, kadiri ya kumwomba yeye Mungu, sema na moyo wangu wakati mtumishi wako atakaposimama katika ibada ya leo Jumapili, sema nami. Najua Yesu umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kama kuhani mkuu, lakini wale uliowatuma katika vijiji na miji kwa ajili ya jina lako ni hawa wachungaji. Mmoja wao ni huyu ambaye ni mchungaji wangu. Na kushukuru Mungu kunipa mchungaji. Najua ufahamu na maarifa umeweka kwa ajili yangu, nisaidie. Sema nami kwa jina la Yesu. Yaani washirika wanaomba namna hiyo, na mchungaji anasema, Bwana umenituma katika wengi hao. Je, Bwana nikaseme nini na watu wako? Si uweke yale maneno uliyotamani kusema na watoto wako. Si uniandalie mioyo yao, nitangulie ndani katika fikra na mawazo yao, ili ukapate kutoa na kuondosha. Uteke fikra na mawazo na kutiisha mioyo yao yasikie maneno haya ambayo umenipa. Na kushukuru, sitakwenda mikono mitupu, sitakwenda mbele yao na sina kitu. Leo naenda na ujasiri. Neno hili ulionipa usiku, na kushukuru Bwana. Au tunakutana. Mimi nimekuja na kitu ninachoshukuru kilichopewa kwa ajili ya kupelekea kondoo. Kondoo nao wanangoja, wanajua mchungaji wetu. Sasa wewe unafundisha, mtu amefungua mtandao, ana mchungaji fulani naye anahubiri huko Dodoma, ana mchungaji mmoja anafundisha Washington. Hey, hili ni kanisa au umekuwa mtambo? Wengine anaongelea huku, wengine anasikilizia huku. Washirika wote wanatembea na mikanda imeingia kwenye masikio. Mawasiliano, unawauliza nyinyi waandishi wa habari, mbona mmekuwa mafundi mitambo? Wameingia mawaya huku kwenye masikio, wanatembea barabarani, wanaingiza kila kitu mpaka ndani, wanaminya vile vitu vinaingia mpaka ndani kwenye masikio. Wanataka kusikia sana. Hata unajiuliza, hivi na mimi yale mafundisho yangu ninayofundisha wanataka yaingie sana, mbona sijaona wakiyaingiza kwa bidii namna hii? Mungu akujalie ndugu yangu. Wewe unayenisikiliza uwe mshirika na uwe mchungaji mwenzangu kama Petro ambaye anaitwa Simon wa Yohana. Basi tutaulizwa, je, mnanipenda? Haya mambo tuyashike. Mungu akubariki kwa kuwa mwaminifu kusikia. Natamani sana kama utafikia viwango fulani vya kujua mchungaji wangu ni wa muhimu, na kama yeye anavyojua kwamba wewe ni wa muhimu. Baba, nakushukuru. Asante kwa mafundisho haya, na yakae na yajenge kanisa. Kila nikisimama moyo wangu unaliangalia kanisa. Unaliangalia kanisa kabisa. Inaangalia na sisi watumishi. Najiwazisha kama mshirika na mimi ni mshirika. Kama ni mchungaji na mimi nimepewa kwa mchungaji. Lakini je, si wewe Mungu tufanye tufikie usahihi wa utumishi wetu wote kwako. Tusaidie kwa jina la Yesu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.